Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi wa rehema zake kwetu, ambaye katuwafikisha kuiswali sala hii ya asubuhi kwa jamaa. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aikubali sala yetu hii na ailipie daraja 27.
Amin.
Kama kawaida yetu, baada ya kuswali sala asubuhi hapa Kidoti Markazi, huwa tuna darasa fupi kwa ajili ya kuelekezana hatua kwa hatua yale mazuri ya dini yetu. Walillahi alhamdu, tumeiswali sala hii asubuhi na sasa tunaendelea na darasa letu fupi, tukitaraji kwa mujibu wa hadithi iliyosihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo kaipokea Abu Umama al-Bahili, kwamba mtu atakayekwenda mapema msikitini na hakusudii jengine lolote isipokuwa kwenda kujifundisha kheri au kuifundisha hiyo kheri, malipo yake mtu huyo yanakuwa ni sawa na malipo ya mtu aliyekwenda hija, tena hija yake ikakubalika, ambayo haina malipo mengine kama si pepo. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishie malipo hayo na sisi tuwe ni miongoni mwa watu wa peponi.
Amin.
Baada ya hayo, darasa letu leo litakuwa lina swali: manilladhi khalaqana? Swali litakuwa ni nani aliyetuumba sisi? Katika masala muhimu ujue wewe hapa duniani umeletwa na nani, na baada ya kujua hilo ujue umeletwa kwa ajili gani, umeletwa hapa kwa malengo gani. Uje utembee tu ule riziki za Mungu bure bure, halafu usiwe ni mji wa shukurani, usimtambue aliyekuumba. Sasa leo tutajikumbusha hivyo. Nyote niangalieni huku, we angalia huku, wewe hapo angalia huku. Sisi tumeumbwa na Allah. Tumeumbwa na nani? Na Allah ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa na hakuwa na mwanzo. Tuamini hivi hivi kwamba tumeumbwa na Allah. Kwa jina, kwa lugha yetu ya Kiswahili huwa tunasema Mungu au Mwenyezi Mungu, tukimaanisha ni huyo Allah. Tumefahamiana eh? Tumeumbwa sisi tukaletwa hapa duniani, na tulikuwa kabla ya hapo hatupo kabisa. Tumefahamiana eh? Tumeumbwa sisi kupitia hatua mbalimbali. Tulikuwa ni maji, tumefahamiana eh? Baada ya hapo tukakaa siku 40 kwenye matumbo ya mama zetu, ndiyo ikawa damu nzito, na siku 40 nyingine ndio ikawa kipande cha nyama ambacho kikawa kimetiwa kimeingizwa mifupa na hatimaye kupuliziwa roho. Ina maana tujijue kumbe sisi ni watu duni, tulikuwa hatupo kabisa.
Lakini asili yetu ya mwanzo huko ni udongo, lakini sisi tumeumbwa kutokana na maji ya manii, halafu damu nzito, halafu upande la nyama. Ilikuwa kama halua tu hivi la kukamata mkononi. Mungu akalitengeneza akalitengeneza mpaka likatiwa mifupa, kikatokea kichwa, masikio ulionayo hayo, mikono hiyo, miguu, ukapuliziwa roho, ukawa uko ndani ya tumbo la mama huko. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo aliyetuumba sisi ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Nani katuumba sisi? Tumeumbwa na Allah. Tumeumbwa na nani?
Allah.
Na Allah ambaye ndiye Bwana wa viumbe vyote hivi hapa. Hakuzaa huyo wala hakuzaliwa. Umtambue kupitia wewe mwenyewe, jiangalie, kwani mimi ninatoka wapi? Mbona nilikuwa mdogo ninalia tu, nikitaka kwenda haja ninalia, nikiumwa ninalia, ndo silaha yangu. Nikitaka kunyonya ninalia. Hamuoni wale watoto wadogo? Hata akiwa na shida hawezi kuinuka, silaha yake ni kilio. Mama mzazi amfikirie, kwa ilivyo huyu anauma, kwa ilivyo huyu anauma na njaa, kwa ilivyo huyu anauma na tumbo. Tumefahamiana eh? Nyote nyinyi mliumwa na matumbo mlipokuwa wadogo, lakini kwa hamsemi. Sasa tujiulize, tushaumbwa, tushakuwepo, malengo ni nini? Sasa swali la pili linakuja, kwa nini Mungu ametuumba sisi? Swali la mwisho hili. La mwanzo lilikuwa sisi tumeumbwa na nani? Tukapata jibu gani? Allah. Tumefahamiana? Asili ya baba yetu Adam kaumbwa kutokana na udongo. Sisi tuliofuatia tukimtoa Nabii Isa tumeumbwa kwa maji ya manii. Halafu ndo ikaja hiyo damu nzito, halafu pande la nyama nyama. Kwa hiyo tunatoka mbali sisi. Sasa Mungu ametuumba kwa lengo la kuja kumwabudu, kwamba muda utakao kuwepo hapa duniani kama ni wageni, tuwe tunamwabudu nani? Mungu kwa ibada mbalimbali, ikiwemo ibada hii ya swala ambayo tutakuwa tunafanya mawasiliano na yeye kwa kila siku mara tano. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo tunatakikana tuwe ni wepesi wa kufanya ibada. Sisi na majini hatujaumbwa kwa jambo jingine lolote isipokuwa ni kuja kumwabudu Mungu, na moja katika ibada hizo ni kuswali. Tumefahamiana? Ukimwona mtu haswali, huyo huwa anamuasi Mungu na huwa anatafuta ugomvi na Mungu, na Mungu mtu huyo huwa anamchukia na ataendelea kumchukia kwa hapa duniani, lakini hata akhira atakwenda kumchukia zaidi kwa kumuingiza motoni. Tumefahamiana eh? Sisi kwetu ni wapi? Mnakujua kwetu sisi ni wapi nyie? Wapi kwetu? Chini eh? Kwetu sisi sio chini. Wapi? Akhera. Kwa hiyo muda utakao kuwepo hapa tuwe tunamwabudu Mungu. Kwetu sisi ni akhera, hapa sio kwetu hapa. Hata hamjawaona watu wamejenga na wamekufa wakaingizwa wakazikwa, hamjawaona? Au hamjawahi kwenda mazikoni? Mmewaona eh? Basi wale tena hawarudi tena hapa, wanasubiri wengine, wanatusubiri sisi ifike siku tushirikiane pamoja twende huko kwetu, huko akhira. Hapa sio kwetu hapa. Huwa unasema tu kwetu wapi? Kizimkazi, kwetu Chaani, kwetu Matemwe. Huwa unasema tu, huna kwenu. Kwenu ni akhira. Ndiyo Mtume alivyosema, inna dunya khuliqat lakum, hakika dunia imeumbwa kwenu, muwepo tu hapa kwa muda.
Mufanye amali njema, kama ni kulima, mavuno ni akhira, huko ndiko kwenye makazi ya kudumu, ima peponi, ima wapi? Motoni. Nyinyi dunia imeumbwa kwenu, lakini nyinyi khuliktum lil akhira, mumeumbwa hasa kwa ajili ya akhira. Hivi vyakula tunavyokula hivi, hii ni mifano, lakini kama maji matamu yako huko, asali, maziwa yako huko, tumefahamia na majumba mazuri, vipando vizuri viko huko, tende nzuri, embe nzuri, tumefahamiana, nyama nzuri ziko huko. Hii ni mifano tu tuone hapa duniani hali hii, je huko? Kwa hiyo tumeumbwa sisi na Allah, na malengo ni nini? Malengo ni nini ya kuumbwa?
Fanya ibada.
Ya malengo ni kuja kumwabudu Allah kwa muda tutakaoishi hapa, na kila mtu kawekewa muda wake wa kuishi hapa, na ukimalizika anaondoka, hata kama alikuwa haumwi anaondoka, hata kama ni mdogo anaondoka, hata kama ni raisi anaondoka, hata kama ni baba kwako au mama. Kwa hiyo tumwabudu Mungu, na ibada ni nyingi, lakini mojawapo inayokuonyesha we ni Muislamu au kafiri weye ni kuswali. Tumefahamiana eh? Usiposwali utakuwa una wasiwasi, huenda ikawa si Muislamu, unawadanganya watu. Ili we Muislamu ufanye nini? Uswali. Hakuna Uislamu wa kukiri shahada mbili halafu ukawa tena vitendo havionekani. Kwa hiyo muswali, tena sio swala ya markazi tu, mkiwa kwenu huko muswali. Haya, leo tutaweka hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wala taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Abdalla.